NIT. Leo hii tunafanya mambo makubwa. Tayari tunaanza kuanzisha Center of Excellence, tunakwenda kuanzisha kozi ya kwa mara ya kwanza katika nchi yetu, kozi ya rubani inaenda kuanzishwa pale, kozi ambayo itatambuliwa kwenye nchi zote za European Union. Hili ni jambo kubwa sana kwa sababu European Union wana strict conditions. Sasa wanafunzi atakayesoma NIT kama atatambuliwa na huko, nafikiri soko lao litakuwa kubwa na wale vijana watakuwa mabalozi wetu. Naamini baada ya miaka 10 wengine watakwenda Air Tanzania, wengine watakwenda Emirates, wengine wataenda Etihad, wengine popote pale watakwenda, watapata experience zenu, watakuja kuhudumia nchi yetu. Kwa mimi mkienda huko someni vizuri, mtakuwa mabalozi mazuri na sisi tunawategemea sana. Binadamu haimata unasoma wapi, inamata kitu gani unataka kujisoma na uadilifu ulionao. Mtu anaweza kusoma chuo kikubwa, lakini kama hana uadilifu sahihi, then value yake itakuwa haiko sahihi kwenye society yoyote. Na nyinyi mmesoma chuo chetu ambao ni kozi kubwa na ni chuo kikubwa NIT. Naamini kama mtakwenda kusimamia masomo yenu vizuri na elimu yenu vizuri na uadilifu ukawa uko vizuri, mtakuwa marubani wazuri sana duniani. Ndugu zangu, nendeni mkajipange, fursa ziko nyingi, tuende vizuri. Where are the students? Please, could you stand up? Those are the guys. This will be the first bench of a pilot here in Tanzania. So thank you so much, NIT, for coming up with this initiative or this good program.